Mnamo mwaka 2021, baada ya kuwa shemasi katika kanisa Katoliki, siku moja nikiwa natoka nyumbani naenda kanisani, nilibahatika kuingia barabarani na kukutana na gari moja aina ya V8. Ndani yake kulikuwa na baba mmoja pamoja na mke wake. Nikaomba lifti nikapewa. Nilipoingia ndani ya gari nilikutana na kihoja cha kuchekesha lakini pia cha kuhuzunisha sana. Ni baba na mke wake, mume na mke, ambao hawaelewani. Walikuwa hawazungumzi. Baba akaanza kuendesha gari kwa kasi kubwa sana. Mke akaanza kumwambia, Baba Jose, punguza spidi ya gari, maana tutapata ajali. Barabara yenyewe haikuwa nzuri sana. Tulipofika sehemu fulani, baba yule akiwa anaendelea kukimbiza gari, mama akarudia tena kumsihi mume wake, punguza kasi ya gari, tutapata ajali na tumebeba mtumishi wa Mungu, tukipata ajali wote haitakuwa vizuri. Katika hili yule mume akaanza kukasirika na kuanza kumtukana mke wake, kumwambia, wewe mbuzi, kaa kimya, hujui kuendesha gari. Aliendelea kufanya hivyo kila wakati alipoambiwa hivyo, alikasirika na kuzidi kuongeza kasi ya lile gari, na kama mnavyofahamu V8 ina kasi kubwa sana. Ilipofika wakati fulani kuendelea tu kumwambia wewe mbuzi, hujui kuendesha gari, kaa kimya, basi yule mama akatafakari, nitafanya nini kumsaidia mume wangu aweze kuwa na utulivu? Basi kwa bahati nasibu walipita kundi kubwa la mbuzi mbele yetu wakati gari ikiwa katika kasi, na kundi lile lilikuwa lina mchungaji ambaye alikuwa analisindikiza lile kundi. Na wakati huo huo baba yule akiendelea kukimbiza gari na kumtukana mke wake, we mbuzi, kaa kimya, hujui kuendesha gari. Basi yule mama ilibidi amwambie, basi baba Jose, punguza kasi ya gari kwa sababu utawagonga shemeji zako wanapita kule mbele. Katika hili tunajifunza nini? Mama Kanisa katika siku hii ya leo ya tarehe 4 mwezi Juni anatupatia mwendelezo wa tafakari za neno la Mwenyezi Mungu, ikiwa leo ni ile Injili ya Marko ile sura ya 12. Leo tunaona kisa cha ajabu tena kidogo. Bwana wetu Yesu Kristo anaendewa na mwalimu wa sheria, na pengine inasemekana ametumwa na Mafarisayo kuja kumjaribu. Na swali la leo ambalo Bwana Yesu anaulizwa ni kwamba ni amri ipi iliyo kuu kuliko amri nyingine zote? Tutambue ya kwamba Farisayo huyu anamuuliza Yesu swali hili la mtego akitambua kwamba Mafarisayo walifundisha kwamba amri iliyo kubwa kuliko zote ni kufanya matoleo na dhabihu madhabahuni peke yake. Na pengine hilo ndilo tendo la kumwabudu Mungu ambalo Myahudi yeyote angepaswa kulifanya ili kupata wokovu. Ndugu zangu wapendwa, Bwana wetu Yesu Kristo kwa kutumia hekima yake anatoa jibu la kushangaza na lenye uzito mkubwa sana. Kwanza ananukuu maandiko matakatifu, kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 6 aya ya 4 na ile aya ya 5, kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, lakini pia kwa nguvu zako zote. Sehemu ya pili ya jibu la Bwana Yesu kwa yule mwalimu wa sheria linatoka katika kitabu cha Walawi ile sura ya 19 aya ya 18, na inasema kwamba usiweke kinyongo dhidi ya jirani yako wala usilipize kisasi, mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Sikiliza ee Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Anaanza kwa kanuni ya imani ya wale Wayahudi walivyokuwa nayo kipindi kile cha zamani. Wayahudi walikuwa na kanuni ya imani inayosema Shema Israel, maana yake sikiliza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Ndugu zangu wapendwa, jibu hili la Yesu lina pande mbili. Upande wa kwanza ni hilo kitabu cha Kumbukumbu la Torati, hiyo sura ya 6 aya ya 4 na ile aya ya 5, kwamba sikiliza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
Kwenye maandiko matakatifu pale kwenye Injili imeandikwa kwa akili zako zote. Ni kipengele ambacho Bwana Yesu alikiongezea kutokana na magombo ya kale ya agano hilo la kale walikuwa wakisoma, lakini hadi sasa hatunayo tena hayo magombo. Kwa hiyo Bwana Yesu akaongezea kipengele hicho, mpende Bwana Mungu wako sio tu kwa moyo wako wote, bali pia kwa akili yako yote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Ndugu zangu wapendwa, maandiko haya matakatifu yana maana gani katika maisha yetu? Mtakatifu Yohane Mtume alipoandika barua yake ya kwanza kwa watu wote, na hasa ile sura ya 3 na ya 4, na ile sura ya 3 na ya 4, tunaona Yohane anaeleza vizuri jambo hilo. Anasema, wapenzi, na tupendane, maana Mungu ni upendo. Maana yeye mwenyewe alidiriki kumtoa mtoto wake wa pekee ili kuukomboa ulimwengu. Na hivi kama Mungu ni upendo, na sisi tunawajibika kupendana, kila mmoja kuyatoa maisha yake kwa ajili ya kumsaidia mwingine. Na itakuwa ni jambo la kushangaza kama sisi hatupendani na tunaonyesha kwamba tunampenda Mwenyezi Mungu. Yesu tayari alishaliweka hilo sawa. Alionyesha kwamba kutoa sadaka kunapaswa kuendana na mahusiano yetu sisi kwa sisi. Kumpenda Mungu hakupaswi kuwa hivi hivi tu bila kuonyesha kwa matendo ya kumpenda jirani. Ndugu zangu wapendwa, tunapotafakari maandiko haya matakatifu, yako mambo ya kujifunza. La kwanza kabisa, kumpenda Mungu kwa moyo wote maana yake nini? Maana yake ni kumpatia nafasi ya kwanza katika vyote. Lakini pia ni kujitahidi sana kwamba tusije tukapenda fedha au tukapenda kazi zetu au biashara na kumsahau Mungu, au pengine kumpa Mungu nafasi duni au kumwacha kabisa. Kumpenda Mungu kwa akili yetu yote kunamaanisha tu kwamba tusimpende kwa kutumia hisia zetu peke yake, bali tutumie akili zetu. Tutafute kumjua Mungu kila wakati, kulisoma neno la Mwenyezi Mungu, kutaka kufundishwa mambo ya kimungu ili tuweze kuishi vizuri imani yetu ya Kikristo. Kumpenda Mungu kwa roho yetu yote maana yake ni kwamba tunapaswa kuhakikisha kwamba utashi wetu wote unaelekezwa katika mambo ya kimungu na kwa nguvu zetu zote, maana yake kutumia muda, vipaji na hata rasilimali zetu kwa ajili ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Tunapotafakari maandiko matakatifu siku hii ya leo, tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie neema ya kupendana. Bwana Yesu alisema, ikiwa una neno na jirani yako na ukagundua kwamba ikiwa unakwenda kutoa sadaka ukagundua kwamba una neno na jirani yako, yafaa uiache sadaka yako madhabahuni, uende ukapatane na jirani yako, kisha njoo uitoe sadaka yako. Maneno hayo aliyasema alipokuwa pale mlimani akitoa hotuba ya mlimani, Mathayo sura ya 5 aya ya 23 na 24. Ndugu zangu wapendwa, mambo haya ni magumu, lakini kwa neema ya Mungu tunaweza tukayaishi. Ninakualika leo hii tunapotafakari maandiko ya matakatifu na hasa juu ya amri ya mapendo, kila mmoja awaze na kutafakari ni jambo gani ambalo napaswa kulifanya ambalo litampendeza Mungu na wenzangu ninaoishi nao. Je, na mahusiano mazuri na watu wanaonizunguka katika familia yangu na hata katika mahusiano kwenye jamii? Maana kumpenda mwanadamu ni kumpenda Mungu. Kumpenda huyu aliyeumba kwa sura na mfano wa Mungu ni kumpenda Mungu ambaye haonekani. Napenda nichukue nafasi hii kukutakia kila laheri katika tafakari hii, na ikiwezekana acha komenti yako hapo chini ili tuweze kutafakari kwa pamoja juu ya amri hii ya mapendo. Pengine ni jambo gani ambalo unafikiri linaathiri mahusiano yetu na Mungu, jambo ambalo sisi binadamu tunatendeana? Yako mengi sana. Itakuwa ni vyema ukaliandika hapo chini na namna nzuri ya kuweza kuwasaidia wenzetu namna ya kumpenda Mungu zaidi. Usiache kulike, kushare na kusubscribe katika Habari Njema Channel ili uendelee kuwa wa kwanza kupokea habari moto moto. Ndugu zangu, Mungu ni upendo na tupendane. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.